Unajua toka nimekuona kule moyo wangu umefanya pa pa. Yaani kiukweli kabisa binti, nimetokea kukupenda sana. Nimekupenda sana. Unajua nikikuangalia kutoka chini mpaka juu, wewe ni mwanamke wa tofauti sana yani. Kiukweli nimekupenda binti. Sitaki nizunguke sana hapa, niende huku nirudi kule, yote haina maana. Nimekupenda.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi una akili kweli? Yaani ile vazi ulilovaa umelivalia pambo au? Yaani nikabeba mtu mzima na akili zake bana ananiita anataka kuniuza kitu cha maana. Unaongea upuzi mtupu. Ili vazi unalivalia pambo wewe?
Hivi binti, nimekosea wapi? Unajua mwenyewe umevaa nguo ya kiheshima sana. Umevaa dela vizuri, sio wale wanaovaa maana wanalishusha huku wanapandisha huku. Nikaona huyu mwanamke anafaa kuwa mke wangu. Nimekuelewa sana. Hebu nipe muda, tugiane chance. Nimekuelewa mama. Karibu kwenye moyo wangu, moyo mzuri mtamu kama zabibu.
Yaani mshenzi kweli wewe. Tena mshenzi. Unajua kuna watu ambao wakivaa mavazi wanaonekana watu fulani hivi yani wenye heshima zao. Lakini wewe ni mpuuzi, tena mpuuzi ulioshindikana yani. Unaongelea mapenzi barabarani, tunakutana na mtu from nowhere na vazi lako ti unaongelea mapenzi. Unaona yani unajifurahisha tu. Changanua akili zako vizuri, afu mtu mzima inabidi ujielewe. Una uchizi kichwani kwako. Mpumbavu kweli.
Ah, unaona mitumba mizuri sana. Sema hii mara nyingi wanavaaga vijana eh?
Saizi hapo ipo brother, kama hii ina
Ila Nyau, wewe ni mfanyabiashara mzuri sana na biashara yako unaikea sana. Hongera.
Unanifahamu?
Nyau bwana, kwani wewe unikumbuki?
Hapana.
Mara nyingi wanaokula ndizi hawezi kukumbuka kama walitupa maganda afu kuna mtu aliteleza. Biashara njema Nyau Blazameni Tozi, fanya biashara mzee wa mitumba. Naomba nikwambie kitu kimoja binti. Mara nyingi milima haiwezi kukutana, lakini binadamu wanakutana. Hii sasa ni mara ya pili tunakutana. Naomba nikwambie sasa, mpaka tunakutana kutana hivi, ujue kuna kitu, kuna chembe chembe hai za mapenzi zipo mimi na wewe. Sema wewe tu unajipagawisha. Binti mzuri sana wewe, ni binti fulani mtanashati, Yaani naona kabisa ukiwa na mimi kuna vitu vitaongezeka. Nipe nafasi basi ya kuwa mtu wako wa karibu, nipe nafasi wa kuwa mme wako mimi.
Hivi mzee, unanitakia nini mimi? Unanitakia nini nakuuliza? Yaani kabisa unasimama barabarani kwanza kunisubiria mimi kila njia ninayopita na kukuta mbele. Una shida gani wewe? Mbona unapenda kunifuatilia?
Binti, unajisahau sana wewe. Hizi ndevu zisikuumize kichwa, au hizi vazi. Haya ni mavazi, ila naweza kuvaa nguo zozote, hata nguo zenu za kiblazameni mimi naweza kuvaa na nikatembea kishujaa. Nipe nafasi nikulee mtoto, nipe nafasi uone tofauti ya sisi na wale vidogo vidogo vile ha?
Hivi wewe ujana ule na nani huko? Uzee uje umalize kwangu eh? Mbona unashinda kujiheshimu wewe? Tafuta wazee wenzio huko basi, maisha mengine yaendelee, niache na maisha yangu.
Sawa, ila nikwambie kitu kimoja, nakupenda sana.
Yaani akili huna, huna akili kabisa. Haya mavazi basi, kuna muda huo unayevaa unaweka pembeni, vaa vile unavyotakiwa kuvaa. Unalitukana hili vazi.
Nyimbo hajawahi kukataliwa, hajawahi kukataliwa mweleka, hajawahi kukataliwa.
Jamani, ndugu zanguni, mimi kwa kweli kuna kitu sikielewi elewi hadi muda huu.
Kitu gani tena hicho?
Jana bwana, kwenye pitapita zangu nikakutana na mzee mmoja hivi, kavaa kanzu hivi, kavaa na kibarakashe, akaanza kuniongelesha maneno eti ananitaka. Alafu haijaishia hapo, nimelala usiku nimemuota, yaani kama naanza ukaribu naye hivi, yani kama tunakaribiana, yani kuna vitu kama vinakaribiana hivi mimi na yeye. Alafu hapo bado leo unavyoniona tukamishi, nimekutana naye njiani, kama nilivyomuota usiku ndio yuko vile vile.
Sababu cha ajabu ni kwa sababu huyo ni mwanaume. Na mwanaume yoyote awe mzee awe kijana ni haki yake kutongoza. Kwa hiyo kama kakupenda kavutiwa na wewe ni haki yake kukufuata na kukutongoza. Alafu kama unasema umemuota usiku, si umelala ukaanza kumuota, itakuwa ushaanza kumfikiria, na ndio maana hata unamuota kwa sababu tayari, yani tayari ushaanza kumweka hapa kwenye ufahamu wako, kwenye kichwa chako, kwenye akili yako. Kwa ni lazima kumuota. Sasa kwani kuna ubaya gani?
Hapana, hilo sababu kusema kwanza kumfikiria mtu mzima kama yule sidhani.
Alafu ukisikia mtu unamuwaza au unamfikiria, ujue mtu anakupenda. Kwa hiyo unachokuomba tu rafiki yangu, uache kumfikiria, inawezekana utaacha kumuota. Na hivyo vitu vinavyotokea ni kawaida tu. Wahenga wanasema, yaani mtu ukiona unamfikiria ujue kuna jambo fulani litatokea. Kwa hiyo kawaida kuota hivyo vitu. Kwa hiyo hata usiwaze tu sana rafiki yangu, sawa?
Mmemuona mtu mwenyewe kusema labda nitamfikiria, ni mtu mzima, navyokuambia mtu mzima, mtu
Alafu kitu kingine, hata kama ni mzee, kwani si ni mwanaume? Kwani na maana hata kama ni mwanaume hataki wa mzee ndo haruhusiwi kutongoza? Ana haki naye kutongoza kwa sababu ni mwanaume, awe mzee awe kijana awe wa aina yoyote, ana haki naye kutongoza. Kama kamuona mtu mwanamke kampenda kamuelewa, ni haki yake kutongoza, wala hamna shida yoyote hapo.
Kwa hiyo umemwona siku moja, siku ile ile ukaenda kumuota, ndio inawezekanaje?
Mimi nimeliwa jamani, atakuwa nani huyo? Nimeliwa mimi.